Zaidi ya watu 20 wameuawa katika mashambulizi ya makombora kwenye soko moja jijini Khartoum nchini Sudani, huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Mamlaka zilithibitisha hilo. Kwa mujibu wa mtandao wa DW Swahili ambao umeripoti kuwa taarifa iliyotolewa na kamati ya mawakili wanaopigania demokrasia imesema makombora hayo yalivurumishwa na kulipiga soko la Omdurman wakati wa makabiliano makali kati ya vikosi vya jeshi la Sudan vinavyomtii mkuu wa majeshi Abdel Fattah al-Burhan dhidi ya makamu wake Mohamed Hamdan Daglo ambaye anaongoza kikosi cha wanamgambo cha Rapid Support Forces RSF. Imeeleza kuwa Omdurman amekuwa uwanja wa mapambano makali kati ya pande hizo mbili. Jumamosi iliyopita, duru ya afya ilisema makombora yalipiga nyumba kadhaa jijini Khartoum na kuua raia 15. Ingawa mapigano mengi yalikuwa yakifanyika katika mji mkuu wa Khartoum na eneo la magharibi la Darfur, sasa yameenea katika maeneo mengine kusini mwa Khartoum kwa mujibu wa walioshuhudia. Hadi sasa inadaiwa zaidi ya watu 10,000 wameuawa katika mzozo wa Sudan kwa mujibu wa makadirio ya shirika linalofuatilia data kwenye maeneo ya vita. Kwa upande mwingine, mashirika ya kutoa misaada na madaktari wameonya mara kwa mara kwamba idadi halisi ya watu waliouawa ni zaidi ya hiyo, huku wengi wa waliouawa na kujeruhiwa ikishindikana kuwafikisha hospitali au misikitini. Taarifa zinasema kuwa vita vya Sudan vimesababisha watu milioni 5.5 kukimbilia maeneo mengine nchini humo na kuvuka mpaka na kwenda nchi za nje, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Na huo ndio mwisho wa news update kutoka hapa VOT Media, na odha wako ni mimi Latifa Leonard binti wa Kita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.